Toka mwaka 2012 ndio mwaka ambao kwaya ya AY Nyarugusu ilianza kutengeneza historia ya safari yao ya uimbaji. Na huu ni mwaka 2024. Wako hapa leo, wana historia kubwa ya kuelezea kuhusu maisha yao. Lakini wana nyimbo chache za kutubariki katika jioni hii ya leo. Unaweza kujua historia yao ya toka walivyoanza, lakini humo ndani wamepitia mambo mengi sana. Ila Bwana alisimama nao na aliwapa ushindi, na mpaka leo wamedumu kuwa washindi. Ungana nao katika nyimbo hizi tano wanapokuja kutubariki. Ninakukaribisha sana na Bwana akubariki.
Kawaite wanafunzi waje, kamwite na Petro aje. Kawaite wanafunzi waje, Wengi wengi sana wawekeza sana juu ya maisha haya kwa juhudi kubwa kubwa sana. Mradi wa pili wafanyika mbinguni, watu ni wachache chache sana wawekeza sana kwa maisha ya uzima milele. Ni wapi utawekeza, ewe rafiki yangu? Oh, ni hapa unapoishi miaka 70 au 80, lakini usisahau juu ya miaka 1000 milele. Kwa nini usiwekeze kwenye mradi wa mbinguni ambapo kuna uzima, uzima ule wa milele? Ajabu, ajabu, mradi wa duniani wawekeza sana, wapata sana, lakini huzuni unapolala mauti, waacha vyote waenda uchi, uchi.
Furaha, furaha, furaha.
Furaha, furaha, mradi wa juu mbinguni, mali utakazopata utakaa nazo milele yote.
Oh, nazo utajenga, utaishi, utakula, utaishi bila mwisho.
Utajenga, utaishi, utakula, utaishi bila mwisho kwa furaha milele yote. Kwa maana wenyeji wetu ni huko mbinguni kwake Baba. Tuwekeze duniani sawa, lakini zaidi ni juu mbinguni. Ni wapi utawekeza, ewe rafiki yangu? Oh, Ndoto ambayo alisahau, kamtafuta ni nani atakayemkumbusha na aeleze maana. Mtu wa Mungu Danieli kaifasiri ndoto ile, ndoto ya sanamu kubwa iliyotengenezwa kwa madini mbalimbali. Oh, sanamu hii inaeleza historia yote ya ulimwengu unakotoka na uendako, mwanzo wake, tawala zote na mwisho wake, na hata sasa wapi tulipofikia. Madini mbalimbali yalitengeneza sanamu ile, huwakilisha tawala mbalimbali. Kichwa ni dhahabu, kifua na mikono yote ni vya fedha, tumbo na viuno yote ni vya shaba, miguu ni ya chuma.
Hizo nyayo,
Nyayo za miguu yake ni chuma na udongo visivyoshikamana, yatengeneza nyayo za sanamu.
hizo nyayo, jiwe,
Jiwe lililochongwa pasipo mikono ya mwanadamu likaipiga sanamu ile yote na kuanguka.
yote, jiwe hilo ni Yesu Kristo, liliponda ponda tawala zote.
Hakikusalia kitu chochote katika sanamu ile kilichoonekana katika ndoto ya mfalme.
Tawala hizi hazitadumu milele, oh, zitakomeshwa na kutupwa mbali mbali sana.
Zitakomeshwa na jiwe kubwa, falme moja milele yote, uwe na Yesu.
Oh, utabakia kwa Yesu Kristo. Chagua leo rafiki yangu, tawala hizi hazitadumu milele. Oh, zitakomeshwa na kutupa mbali mbali sana.
Zitakomeshwa na jiwe kubwa, falme moja milele yote, uwe na Yesu.
Oh, utabakia kwa Yesu Kristo. Chagua leo dhahabu ile,
Dhahabu ile huwakilisha utawala Babeli, fedha nayo ni wa Amedi na Wajemi, Wayunani huwakilishwa na hiyo
fedha nayo, Wayunani na chuma nayo,
shaba, na chuma nayo ni utawala wa Rumi.
twende kwenye nyayo zake.
Nyayo za miguu yake ni utawala uliopo sasa, utawala wa chuma na udongo ndio wa mwisho. Wajaribu kuungana, lakini hilo linashindikana, maana chuma na udongo havitashikamana.
Tawala hizi hazitadumu milele, zitakomeshwa na kutupa mbali mbali sana.
Zitakomeshwa na jiwe kubwa, falme moja milele yote, uwe na Yesu.
Oh, utabakia kwa Yesu Kristo. Chagua leo rafiki zangu, tawala hizi hazitadumu milele, zitakomeshwa na kutupa mbali mbali sana.
Zitakomeshwa na jiwe kubwa, falme moja milele yote, uwe na Yesu
Oh, utabakia kwa Yesu Kristo. Chagua leo milele.
milele.
Litawezaje kuharibika? Litawezaje kwa uzuri huu? Yesu akatazama kwa machozi akalia, Yerusalemu, umenikataa, umewaua manabii wangu. Nimejaribu kukuokoa, umekataa. Yerusalemu, umenikataa, umewaua manabii wangu. Nimejaribu kukuokoa, umekataa. Wayahudi hawakuamini maneno asemayo Bwana, halitasalia jiwe, hakitasalia kitu.
Wayahudi siku moja utatimia.
Unabii ukatimia, Wayahudi hawakuamini maneno asemayo Bwana, halitasalia jiwe, hakitasalia kitu.
Wayahudi, Wayahudi yale siku moja utatimia.
Unabii ukatimia.
Ishara
Ishara za uangamivu zikaanza kutokea, rehema ikatolewa kwa wale walioamini, lakini wengi hawakutoka. Yerusalemu ikaangamizwa. Ndivyo dunia yetu itakavyoangamizwa. Ishara sasa tunaziona, twaona ndoa za jinsia moja, vita, magonjwa yasiyokoma, muda waisha.
vita, oh, ishara sasa tunaziona,
Ishara sasa tunaziona, twaona ndoa za jinsia moja, vita, magonjwa yasiyokoma, muda waisha.
vita, oh, wengi
Wengi leo hawaamini maneno asemayo Bwana, dunia itaangamizwa, itaangamizwa kwa moto.
leo hayo, ndipo
Unabii utatimia. Wengi leo hawaamini maneno asemayo Bwana, dunia itaangamizwa, itaangamizwa kwa moto.
leo, ndipo
Unabii utatimia, unabii utatimia, unabii utatimia, unabii utatimia.
unabii utatimia, ndipo.
Ninayo imani kubwa ya kwamba mtazamaji uliyekuwa ukitufuatilia umebarikiwa sana. Ninayeongea hapa ni mchungaji Brian Abdalla, ndiye mchungaji wa mtaa wa Nyarugusu, lakini ndiye mchungaji wa kwaya hii pia. Yaani mimi nimebarikiwa sana na nyimbo hizi. Ungana nasi wakati mwingine ambao tutakuletea kipindi kama hiki kifupi cha nyimbo kadha wa kadha kutoka kwaya ya AY Nyarugusu. Ninaamini umebarikiwa sana. Nikualike mahali ulipo na watu walioko hapa kutokea kanisani Nyarugusu tupate nafasi ya kuomba, na mara baada ya ombi hili tutapata wimbo wa mwisho ambao utakuwa ni wimbo wa tano wa kuhitimisha tukio letu hili. Tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa upendo wako, asante kwa kutujali na kututhamini. Bariki kwaya hii ya AY Nyarugusu, endelea kuwalinda na kuwainua siku zote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema yako ikawe nasi, bariki na mtazamaji, kwa jina la Yesu, amen.
Kuna uzoefu unaofahamika huko shuleni. Mwalimu hujitahidi sana kufundisha kila kitu kabla ya mtihani, kutoa mifano mingi, kutoa maswali kadhaa, kuuliza na kutoa majibu yake. Uzoefu unaeleza kwamba muda wa mtihani unapofika, mwalimu wa somo hukaa kimya kimya kimya, akitaka ukumbuke yale aliyofundisha na mifano aliyotoa ukasema umeelewa. Uzoefu unaeleza kwamba muda wa mtihani unapofika, mwalimu wa somo hukaa kimya kimya kimya, akitaka ukumbuke yale aliyofundisha na mifano aliyotoa ukasema umeelewa. Mwalimu hunyamaza wakati wa mtihani, mwalimu hutulia wakati wa majaribu. Usishangae anapokaa kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Sio kwamba haoni kile unachopitia, sio kwamba hajui uzito wa majaribu. Usishangae kwa nini yuko kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Uelewa anaopima ni imani yako kwake, ishikilie, uthibitishe ulimwelewa, usitishwe na ukimya wake. Ni kawaida kwa mwalimu kunyamaza wakati wa mtihani. Mwalimu hunyamaza wakati wa mtihani, mwalimu hutulia wakati wa majaribu. Usishangae anapokaa kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Sio kwamba haoni kile unachopitia, sio kwamba hajui uzito wa majaribu. Usishangae kwa nini yuko kimya